Sindano moja, wiki 2 ndani umefanya biashara. Lakini unaweza ukaacha kuomba hapa, ukaja Jumatano kwenye ibada, ukaja Ijumaa kwenye ibada, ukaja Jumamosi kwenye maombi, lakini Mungu akaendelea kukulinda. Wanauma wengine, wewe hauumwe. Nini? Kwa sababu umemheshimu aliye juu. Unapomheshimu Mungu na yeye anakuheshimu. Amina. Unapofanya kazi ya Bwana, Bwana anafanya kazi zako. Na natamani asubuhi ya leo Roho wa Bwana aachilie nguvu mpya ndani yako. Ndio maana nabii Isaya anasema ile shida, anasema je, wewe kujua, wewe kusikia, Mungu muumba misho, yeye hachoki wala hazimii. Maana yake nazungumza habari za Mungu, habari za Yesu, yeye hachoki wala hazimii, lakini yeye anawapa nguvu wanaozimia. Na Suleiman anasema ukizimia siku ya taabu, maana yake nguvu ni chache. Unapozimia unakata tamaa, unasema "Ah, kama wokovu ni huo," unaacha. Maana yake kiwango cha nguvu ndani yako ni kichache. Ndio maana watu wanaacha wokovu. Nini? Kiwango cha wokovu, kiwango cha nguvu ndani yao kimepungua. Nabii Isaya anasema huwapa nguvu wao wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Maana yake anayetuongezea nguvu ni Yesu Kristo, anatuongezea nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inatupa ujasiri wa kuendelea kumtumikia Mungu. Natamani asubuhi ya leo, wewe uliochoka, Bwana akuongezee nguvu, utembee tena, uone uwepo wa Bwana, uone neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo tutaomba Bwana ataachilia nguvu, haijalishi walikataa usijazwe Roho katika ibada ya leo. Roho wa Bwana atashuka na upepo atakujaza, utanena kwa lugha iwe isiwe, hata kama mapepo.